Hivi bwana Galasa, wewe kweli umemuelewa daktari alichokuwa anakizungumza pale?
Kiukweli mimi sijamuelewa kabisa.
Kwa sababu eti anatuambia oh, nyinyi bwana hamna uwezo wa kuzalisha wanawake, yani kuwarutubisha sisi kuwapa ujauzito. Nikamwambia kwa sababu gani? Ananiambia eti oh, kwa sababu ya wewe hapo unavyoonekana ni mfupi, mtu mfupi hana uwezo wa kuzalisha kwa haraka. Akapima pima vipimo vyake pale, lakini nikashindwa kumuelewa. Je, vipimo gani vile jamani?
Alafu nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati nimesogea pale karibu na yule dokta, kuna kiharufu kilitoka pale, kama ulikuwa unakisikia na wewe.
Yule sasa alikunywa kinibu.
Itakuwa ndio hicho hicho kinini.
Yaani yule kanywa kinibu, mimi nilivyokuwa naye pale karibu nasikia harufu ya pombe. Nikasema huyu dokta kalewa. Na kama kalewa anaweza saa nyingine labda akatupima vibaya, afa akatoa majibu mabaya, sisi tukaamini kumbe uongo. Wakati toka zangu nakaa nafikiria mimi katika brain yangu nikajua huyu mnafiki.
Ndio maana nakwambiaje, yule hata majibu alotugea sisi inaonekana kuna watu walienda akajichanganya majibu ya wale, akatugea sisi majibu ya sisi ndo kawagea wale. Hii bwana itakuwa matatizo ni wanawake, tubadilishe wanawake. Wewe ukiniangalia kwa utaalamu wako, wewe niangalie tu vizuri yani kwa ufanisi wanasema yenyewe. Mimi nikawa sina mayai ya kuzalisha.
Wewe unaweza ukakosa kwa sababu sura yako imekuwa nyeusi sana.
Mimi
Kwa kukosa unaweza ukakosa. Ila kwa upande wangu mimi ndio inaniuma. Kwa nini mimi ananiambia mimi sina uwezo wa kumzalisha mwanamke, kumpa ujauzito mwanamke?
sasa unajua nikwambie kitu. Hata wewe kuzalisha uwezi. Na hata ukizaa watoto hapo itakuwa ni kituko, kinyago cha mpapule.
Sasa wewe nikuulize swali dogo. Unamwamini dokta au tatizo lipo kwa wanawake zetu?
Mimi siwezi kuyaamini. Wenye matatizo ni wanawake, tubadilishe.
Hivi wewe unavyotuangalia sisi kwa undani kabisa, tushinde kurutubisha sisi mayai ya wanawake kweli?
Tutafute leo madem sasa.
Kwa hiyo nataka kuniambia tuwapige chini wanawake tuliokuwa nao.
Tupige chini.
Basi sawa, mimi ndo nakukubali mwanangu. Basi poa. Mwangalie dada. Mama, wewe tumbake hatuwezi kumwacha nyama kama hii, hatuwezi kumwacha. Dada, shos. Oi. Samani dada. Njoo hapa tunataka tuzungumze naye kidogo samani. Sogea hapa dada. Tusikilize. Kumbe kuna njia inatoka huko. Sisi bana tunaelekea sehemu ambayo bado hatujapafahamu vizuri, ila tulikuwa tuna shida kuzungumza na wewe kidogo, kama utojali tuelekeze vizuri.
Jamani, kwani mna shida gani? Mimi na stress zangu mnanichelewesha.
Unaonekana una mawazo sana dadangu, lakini nataka tuitoe stress yako, mawazo yako hayo. No.
Tupe dakika moja tu tuzungumze na wewe.
Hapa si unajua kuna jua, tusogee kwa pale kidogo tuzungumze, nina shida na wewe kimaongezi.
Yaani kidogo tu, kidogo tu, sio sana.
Jambo la kawaida, sisi ni wasalamu tu dadangu. Sisi ni watu wenye hekima zetu.
Ndugu yangu. Mbona umejinunisha?
Sio najinunisha. Yaani mimi nataka nikuchane leo.
Tumeshakuwa kwenye dakika 10 za maangamizi, si ndio eh?
Sizungumzii Bongo Flava hapa. Nazungumzia nataka nikupe makavu live. Hivi we mwanangu unakaa nyumbani kama zindiko, uhangaiki kutafuta riziki, kutafuta pesa. Mimi ndo nahangaika huko kutafuta pesa ili niweze kukulisha wewe. Kwa kuna wakati mwingine najaribu kujiuliza, wewe ni mwanamume kweli au kama mke wangu tu unakulishalisha mimi?
Hey, Chumvi.
Umeshaanza kunitamani ndugu yangu?
Sijaanza kukutamani na kutamani sura hiyo, sura kama sura ya punda milia hiyo, sura weka.
Ndo nashangaa sasa.
Hebu nisikize nikwambie. Nakwambia jambo hili moja tu. Leo siwezi kutoa hela peke yangu. Tunakwenda mwendo wa donation. Toa buku na mimi nitoe buku. Buku hilo utakapolitoa wewe, buku moja tunanunua samaki kukaanga, buku moja tunanunua unga, tunatoa dongo au chanecha.
Usiwe hivyo. Usiwe hivyo ndugu yangu. Mimi sasa hivi riziki yangu imekuwa ngumu. Kumbe ndugu yangu riziki yako sasa hivi ishakuwa mwanzo wa chuki, si ndio eh? Kama nyimbo zinavyoimba. Wewe kupata riziki imeshakuwa mwanzo wa chuki, unanifanya mbazazi eh? Kwa hiyo umeanza ubazazi, si ndio? Mimi cha kufanya bwana, si ndio bwana? Weka nunua vikorokoro, mimi hapa nitawasha moto, nitakoleza, nitaweka kichungu pale, nitakisokota kidogo, nitalisokota mimi. Na vyombo nitaosha.
Kwa hiyo ndo unaona kazi ya maana hiyo. Yaani mwenyewe unaona kupika ndo unaona kazi ngumu eh.
Wewe yaani kutoa hela wewe tena mimi mpaka unisemeseme.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi leo siwezi kukununulia wewe chakula ili ule tu kama mtoto wa kike. Basi bwana ningekuoa tu.
Unaenda kwenye matusi.
Matusi kivipi sasa?
Unaanza kunitukana.
Yani kivipi yani?
Yaani unanioa unanioaje?
Matusi unapenda pesa?
Kwa sababu ya sababu ya kula.
Msinikimbie kaka zangu.
Amepajuaje hapa?
Ni yeye.
Alafu huyu ndio tuliombaka huyu.
Ni yeye.
Ala DJ. Wote.
Naombeni mrudi hapa mnisikilize. Nimekuja kwa amani tu.
Akaja kwa amani kumbe. Turudi tu. Sura mbona haya?
Najua mnajiuliza hapa nimepajuaje. Lakini kweli nawajua nyinyi mpaka hapa mnapoishi. Ila hicho sio kilichonileta. Kilichonileta ni hiki. Mnakumbuka mlivyonifanyia kile kitendo chenu?
Wewe unakumbuka?
Yote ni wewe yale. Kwa sababu mimi nilikwambia mwanangu tumwache dada watu.
Mimi ni wewe.
Wewe usimkamate tu kwa sababu amejaa jana minyama yote si minyama mafuta. Nikakwambia achana nayo mambo mwanangu. Angalia sasa leo sio pale kwa wangu sio.
Lakini kaka yangu mimi sikuja kwa ugomvi. Mngenisikiliza kwanza. Sasa toka ile siku mlivyonifanyia kile kitendo chenu, zimepita siku kadhaa, sioni siku zangu. Kifupi nina ujauzito.
Yaani samahani. Wewe siku ile ambayo tulifanya tukio la kipumbavu lile, wewe ndo mpumbavu uliofanya, si ndio? Tukafanya wote ukanishawishi. Ndio utakwambia umeanza kuona dalili siku hiyo au baada ya siku au baada ya kutoka sisi, yani sijakuelewa hapo.
Aswa nilipata mabadiliko ya mwili mpaka leo nikaenda nikapima, nikajikuta ni mjamzito.
We chachu tiru tiru kilikitikitikiti mbwa.
Sala midelio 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 midelio. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Bila ya shaka huo ujauzito wa huyu dada utakuwa ni wa kwangu, gentleman.
Kwa kweli?
Ni wa kwangu.
Ah, wapi? Yaani unipeleke disco uondoke na hicho kiujauzito? Wapi?
Wapi na wapi mwanangu?
Huu ujauzito ni wangu.
Acha uongo wako, ujauzito wako wapi huo? Wewe unaweza kumtia mtu ujauzito? Daktari hajamsikia anakuambia kwamba una uwezo wote kumtia mtu ujauzito. Lazima aje kwangu mimi kwa sababu mimi nilipomwona siku ya kwanza tu nikaanza kumtamani mtoto wa kike. Nikasema mtoto jamani, kaja ana nyama jamani kama nundu la ng'ombe. Nikasema tumbake. Yanaanzaje kwa mtoto wako?
Aya, na tulivyoingia mjumbani, nani alianza kushegua?
Wewe ndio ulikuwa kwanza lakini huna nguvu yoyote.
Hii, ah we.
Wewe subiri, kashegua huyu. Mimi na ule nikashegua vizuri.
Sasa kaka zangu msigombane kwa sababu mimi na nyinyi wote hatujui hii mimba ni ya nani. Ni vyema tusubiri mpaka mtoto atakapozaliwa. Mtoto mwenyewe ataonyesha mwelekeo kama baba ni nani.
Huyo mimi na damu kali kweli, akitoka mtoto kama mimi kopi.
Yaani nikwambie ni kitu kimoja tu dadangu, usiende mbali wala usiende wapi. Mimi nitafanana naye tu.
Wapi?
Mimi damu yangu kali.
Ah, wapi? Kupeleke disco, urudi na mtoto. Ah, wapi?
Huyo wangu.
Wewe sura yako ishakataa, mtoto ataharibika huko.
Msizozane ndugu zangu. Pointi ya msingi ilionileta hapa ni kuhusu huduma ya ujauzito.
Basi sasa dada, sisi tumekuelewa. Na mimi naongea kutoka moyoni mwangu. Nitahudumia ujauzito wangu kwa gharama zozote zile. Ukiwa na shida basi utanipigia simu yangu. Umeelewa? Namba yangu 0712313247 77.
Sasa kaka zangu, mimi nakaa hapo mtaa wa pili kwa Mama Roda. Mkinitaka kwa ajili ya matumizi nione pale mtaani.
Mama unasikia? Kesho naanza zile huduma zangu sasa, kesho namtafuta Mau anakupiga zile photoshoot za kitumbo tunaposti mama eh. Mimi baba ke.
Umtafute Mau una hela? Hapo ulipo hata unakula kitu gani? Unatafuta Mau, unatafuta something, na nini? Acha kujishobokesha kwa mashemeji zako.
Basi sawa kaka zangu, mimi niwaache.
Haya sawa, karibu sana.
Msiniangushe.
Hamna kuangushana hapo.
Haya.
Wewe mwenyewe tu ushikiaji wako unategemea.
Umeona kipinto?
Kiboribo.
Bwana, kwa nini asibaki kwa shemeji yako tu ukatumia ungwana huo tu alafu kwenye harusi uende kuweka kama mshenga na kuvalisha nusu kanzu kama nini wanaitwa sijui nini wale na vikofia vyao vya baba sheva kawaida kawaida vile.
Sasa kumalizia tu wapi?
Haiwezekani.
Yaani yeye wewe unaweza?
Wewe kwa unakuwa mbishi mbwa wewe. Wewe mimi naweza, mimi siwezi kwa yule pale siwezi, yani natakiwa yule demu wangu, wewe ubaki shemeji.
Yule?
Eh. Hapo umeona mzigo ulivyokuwa? Yaani kama maputo na kaputo puto katikati kuna kipanda panda. Sasa utamhudumiaje? Nitakuzidi kete utakoma wewe.
Tutaangalia hapo pesa yaani wewe usiweke hela mchagoni.
Tupinge.
Shoga yangu, kinachoniuma zaidi, Garasa hataki kabisa kuamini kama mimi na uwezo wa kushika ujauzito. Yaani kabadilika kabisa, sielewi ana nini.
Sio Garasa tu, hata wewe bwana mkubwa chumvi nyingi, yaani haelewi kabisa na asikii.
Sasa wale watakuwa na nini jamani?
Yaani mimi mwenyewe hata sijui. Alafu isitoshe, mimi nimeenda kupima eti nimeonekana sina matatizo yoyote. Njia zangu zote zipo sawa.
Hata mimi pia nimepima, nimeambiwa kwamba sina tatizo lolote na na uwezo wa kushika ujauzito. Nashangaa yule bwana hataki kuelewa.
Ila mimi ninawaza.
Tunafanyaje?
Kwa nini tusikae kila mtu akatenga muda wake akamfuata mwenzake akamwambia kwamba ujauzito kushika ni mipango ya Mwenyezi Mungu?
Hapo umenena. Mimi nitamtafuta Darasa ili niongee naye, na wewe mtafute wa kwako ili uongee naye, tujue tunafanyaje.
Sawa, na mimi nitamfuata.
Okay, hamna shida.
Unajua Garasa, mimi mwenzako nimekaa nimefikiria baada ya kuja yule mwanamke ule muda pale. Nikasema kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sana.
Pengine inawezekana dokta kweli alitudanganya.
Kweli.
Nimekaa nimefikiria kwa sababu nina elimu yangu mimi ya kutosha tu. Nimekaa na brain yangu nikapata wazo. Unajua hata shughuli kabla haijaanza kuna kitu kinachoitwa kunaitwa kufagia uwanja. Unajua maana kufagia uwanja?
Ana kijua fagia uwanja, yani kama kwenye show ni utangulizi.
Ehe. Basi wazo langu mimi ni kwamba tufanye jambo moja la kufagia uwanja. Kwa sababu ukishafagia uwanja kuna baada ya kumaliza kufagia uwanja usiku utasikia wanafunga mziki, wakishafunga mziki utasikia masela hapo kula wavuta bange, upande wa pili kuna watu wengine wanaingia kwenye machaka huko sio ndio kufanya kitu gani utajua wenyewe. Kuna wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo basi yule mwanamke kwa sababu ana ujauzito na hata madokta wanatuambia mwanamke wako akiwa na ujauzito unatakiwa kwanza umwandae vizuri, umeona bwana, ili asijifungue kwa shida.
Hiyo ipo.
Uongo kweli?
Kweli ipo.
Kwa hiyo basi mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kama yule mwanamke kama ana ujauzito kweli, pengine ni wa kwangu, umeelewa eh? Niwe namuita nyumbani pale, awe anakaa pale nyumbani, wewe tafuta target kwa msela wote kaishi, usielewa? Anapoishi pale nyumbani kwangu mimi niwe namtengeneza katika hali ya kuweza kujifungua kwa urahisi. Yaani niweke vizuri njia yake ya kujifungua vizuri. Wewe unalionaje hilo?
Wakati huo mimi niko wapi?
Yaani mimi kama hilo jambo na wewe umelithibitisha ni zuri, wewe utakuwa, mimi nikimchukua yule kimfano nakaa naye pale, kwa sababu sisi ni shemeji yako tu, unataka ukubaliane na hiyo hali kwa vyovyote vile, kwa sababu wewe huna uwezo wa kumpa ujauzito yule dada. Mimi nilivyokuwa nimembaka pale ndo nikamtia ujauzito unaotakiwa. Kwa hiyo basi wewe utakaa nje, utakapokuwa umekaa nje, mimi hapa nitakuwa niko ndani, wewe utasikiliza tu misondo. Au cha kukusaidia nitakuwa nakupa shilingi 100 kila baada ya kuwa mimi nataka nifagie uwanja, nakupa shilingi 100 ukaangalie video kwenye banda la video, yani mfano wewe picha la kina Anodi Jenny Jenny Jenny, ehe, au lile komando kipensi lile anamkata mtu mkono live.
Kwa hiyo wakati huo mimi nakuwa niko kwenye banda la video na kana yule bibi eh. Sio mbaya, lakini sasa angalia, nikwambie kitu, tunalipindua sasa. Umeelewa? Tunaangalia upande wa pili. Upande wa pili wewe ndio unakuwa mwangaliaji video, mimi nakaa na mtoto.
Kwa nini unapenda ubishani wewe?
Ah, wewe ndio unataka ubishane sasa.
Ah, wewe unapenda ubishani kwa sababu mimi swala nimekwambia, alafu mimi ndo nimetoa mawazo.
Sasa nikwambie kitu kimoja, maneno ya bwana.
Wazo umelitoa wewe, lakini angalia hata kuna sehemu nyingine kuna mainjinia wanapima, sisi wafanyaji wa kazi. Umetoa wazo, mimi nalifanyia kazi.
Wewe ni mtu wa kujibu tu sawa, wazo lako ni zuri na ninakufuata blaza. Mimi ni kaka yako mbwa wewe. Tatizo lako wewe ni mbishi, alafu wewe ni kiburi, alafu unafika kipindi paka unanitia hasira na unakwambia sasa kwani kuna haja gani ya kuishi mimi na wewe? Kwanza geto lenyewe la kwangu lile.
Hii baba la kwako ile. Aya na ule ulimi.
Godoro. Chukua godoro lako nitalala kwenye tailizi.
Nichukue. Haya mimi nachukua nenda kule, nenda kutulia kule kwa mpenzi wangu kule.
Wewe uondoke na godoro wapi? Acha ujinga wako bwana. Hebu tujaribu kujadili mambo ya msingi bwana. Hebu nisikilize.
Ndio.
Na kuona wewe bado unatamana shemeji yako. Basi kutokana na yeye mwenyewe kasema ujauzito ule bado hajajua wa nani. Tuende nyumbani kwake tukamwambie, tukamshauri, tuweze kuzungumza naye. Basi ikiwezekana ahamie nyumbani kwetu. Atakapohamia nyumbani kwetu, kile kigodoro chetu kidogodogo, mimi nitakuwa nalala hapa mwanzoni, yeye atakuwa nalala hapa kati, alafu wewe utakuwa unalala mwisho, lakini unatakiwa upinduke upande wa pili, uweke upande wa ule mwingine ambao mimi nilipompindukia kule, uweke upande wa miguu. Yaani wewe uweke miguu yako. Usisikize chochote. Umeelewa?
Sio mbaya, lakini nikwambie kitu kimoja sawa. Unajuaga mimi siwezi kulala nikageukia sehemu moja. Mimi ni mtu wa kuhangaika hangaika na nengeneka nengeneka, yani umeelewa? Umeelewa? Sasa mimi nachokiona hapo, yule analala kati, si ndio? Usiku tunatemingiana. Wewe si mchezo wa kukulala na kukoroma. Ukilala mimi napinduka. Na mimi nikilala naona wai.
Kwa hiyo tule timing hapo.
Yani timing.
Kwa maana kupiga jicho namna hii pa umelala. Ukilala mimi naruka naye. Alafu wewe
Hakikisha nimelala.
nipotelea mbali, utanifanya nini hata kama hujalala? Hivyo.
Tusifanye kwamba yenu, usifanye yani kwamba eti potelea mbali mpaka nikilala.
Haya sawa, mpaka ukilala basi hilo sawa. Sawa wanangu. Hapo nakukubali hapo.
Chumvi mpenzi wangu, lakini mbona leo umebadilika hivyo? Eh? Au kwa hili tatizo ambalo mimi nashindwa kushika ujauzito, si ndio? Yaani mimi naongea mwenzangu umekaa kimya kweli?
Hivi kumbe kitu unakijua. Sasa kwa nini unataka maneno yajirudie? Nisikize nikwambie kitu. Mimi nishajaribu kuongea mara ya kwanza. Siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe haushiki ujauzito kwa haraka.
Lakini kushika ujauzito ni mipango ya Mungu.
Mungu anafuata nini hapa? Wakati mimi na wewe tunapokuwa tuko chumbani tunahangaika, jasho linanitoka mimi, muda mwingine feni hakuna au umeme unakatika, nahangaika, jasho linanitoka mimi mpaka jasho la kwapa, nanuka harufu ya kwapa. Alafu unaniambia swala la Mwenyezi Mungu, wapi na wapi baba?
Lakini Chumvi, mimi mbona nimeenda kupima nimeonekana sina tatizo lolote.
Kwa hiyo mimi nina matatizo. Turudi kwenye pointi. Mimi nina matatizo. Wewe nisikilize nikwambie kitu. Mimi sina matatizo. Mimi sina matatizo, ndio maana nimempa ujauzito mwanamke. Umeelewa? Wewe ndio una matatizo. Wewe inawezekana kwa mgumba, tasa, umeelewa? Au sijui unasema madonga embe. Kipindi hiko wewe unaonekana ulipokuwa kwa shule ulikuwa unatoa sana mimba wewe. Mimba ulikuwa unatoa sana, ndio maana hata kizazi kimekuwa kama kimejitekenya kidogo. Kimejipiga starter, ndio maana wewe leo hii hauna uwezo wa kubeba ujauzito. Na nataka nikwambie kingine ambacho ukijui mama. Mimi nina demu wangu sasa hivi. Tena demu ana kalio la kwa kweli dogo. Wenyewe wanasemaga wo wo. Hiha. Ushaelewa? Tena huyo hatuna muda mrefu sana. Tumetengeza mahusiano yetu mara na ujauzito. Eti na ujauzito. Yaani ana ujauzito wangu.